Umuhimu wa kujua muda kama lango unavyotenda kazi katika kujibiwa maombi yako. Umuhimu wa kujua muda kama lango au wa kujua lango muda unavyotenda kazi katika kujibiwa maombi yako. Ni somo ambalo litakuwa ni refu kidogo, lakini natamani ni somo ambalo nimemwomba Mungu akufungulie macho kama ambavyo na mimi anaendelea kunifundisha uweze kuelewa. Prayer is the backbone of church. Or isemeje kwa Kiswahili tuelewe haraka. Maombi ndio uti wa mgongo wa muamini yoyote. Fanya ufanyavyo, lakini maombi ndio uti wa mgongo. Maombi ndio kipaumbele katika maisha ya Kristo. Yaani Mungu anataka anaponiangalia Lydia aone maombi, anione. Yaani ili niweze kuonekana mbele za Mungu wakati wote ni maombi. Na ndio maana neno linatuambia kesheni mkiomba, kwa maana hamjui saa, hamjui muda wala saa ambao Bwana wenu atakapokuja. Lakini kuna saa nyingine anasema, Paulo anasema kwa sala zote mkiomba katika Roho. Ishu ya maombi ni ishu ambayo ni very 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 important kwenye maisha ya muamini yeyote. Mtu ambaye hawezi kuomba, asubuhi huombi, mchana huombi, usiku huombi, you will live miserable life. Yaani unakuwa na maisha ambayo ni very miserable. Watu wa Mungu, natamani ili somo tunaloenda kujifunza, Mungu akatuvushe. Na ni kwa nini tunaenda kujifunza maombi? Kwa sababu ni kipaumbele cha Mungu anachotaka aone nao wanadamu wakitembea nacho. Lakini pia wamekuwepo watu wengi au tumekuwepo watu wengi tunaomba lakini hatupokei majibu. Na hicho kitu kimetuumiza. Kingine, wengine wameondolewa kwenye maombi kwa sababu nimeomba miaka na miaka sijajibiwa. Yako mambo mengi ya kujifunza kwenye maombi, lakini this time natamani tuangalie muda kama lango la kujibiwa maombi yako. Amen. Amen. Tutaenda kusoma kitabu kile cha Yeremia mlango wa 29. Yeremia 29 mstari wa 9 hadi wa 14. Neno linasema Yeremia 29:9-14. Naomba uwe na notebook yako na kalamu yako uandike kama uko sehemu ambapo unaweza kuandika. Neno linasema, kwa maana kwa jina langu hutabiri maneno ya uongo kwenu, mimi sikuwatuma, asema Bwana. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimizwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikuwafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Samahani. Hii ni habari, sorry. Hii ni habari ambayo tunaipata katika kitabu cha Yeremia. Na wasomaji wa Biblia tunajua kwamba Yeremia ni nabii ambaye alitumika, aliinuliwa wakati wa mfalme Sedekia, wakati wa kina Yekonia. Yes. Kuna wafalme watatu ambao walitumika pamoja, Yeremia alitumika wakati wa majira yao. Na ilikuwa ni kipindi ambacho taifa la Israeli walikuwa wamemwasi Mungu sana kwa kuabudu miungu mingine. Kuna mahali Yeremia anaambiwa na Mungu, waambie wanazini na miungu mingine hadi chini ya miti, kwenye mito, barabarani. Mungu akasema nimekasirishwa na Peleka huko, kama ambavyo nilisema kwenye neno langu kwenye Kumbukumbu la Torati, nafikiri ni 28, anasema mkiniasi nitawatawanya katika dunia, mtakuwa huko kama watu wasio na kikao na nchi yenu itakuwa ukiwa. Kwa hiyo Mungu akasema kulingana na yale mliofanya kipindi cha Yeremia, sasa kipindi cha kina Sedekia au wafalme, ndio ule uovu ulikuwa umefika kwenye peak. Mungu akamwambia Yeremia, waambie wanaondoka wanaenda Babeli uhamishoni. Ni kipindi ambacho Yeremia alikuwa anatoa unabii katika mazingira magumu. Anawaambia kwamba kutokana na dhambi mnazofanya na hamtaki kutubu, muda wa kuondolewa kwenye nchi yetu unafika. Mtahamishwa na mtakaa Babeli miaka 70. Haleluya. Sasa ukisoma hiki kitabu nilichokusomea, kuna mstari watu wengi sana tunaupenda, lakini hapa jua hatujasoma. Huu mstari ni ule wa 11 unaosema, nami nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Tunasoma mstari lakini ukujua tunasahau kusoma. Mungu anawaambia hawa wana wa Israeli ya kwamba wakati Yeremia anatoa unabii kwamba mtaenda miaka 70 uhamishoni, waliinuka manabii wa uongo, tutaona kadiri tunavyoenda na somo. Wenyewe wakasema hapana, ndani ya miaka 2 tunarudishwa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo Yeremia anawaambia hayo mambo mnayosikia kwa hao manabii wengine hawakuketi barazani pa Bwana, ndio maana wanawasemezesha au wanawasikizisha maneno yasiyofaa. Kwa hakika Bwana anawapeleka Babeli. Kwa hiyo anawaambia kwamba Yeremia huyo anawaambia hao manabii wanawadanganya. Anasema hamtatoka Babeli mpaka miaka 70 itakapofanya nini? Itakapoisha. Alafu anasema kipindi hicho nitakapotimiza hiyo miaka 70, mtaniomba nitawasikia, mtanitafuta mtaniona. Anasema kwamba kwa sababu gani? Kwa sababu ninawawazia mambo mema, ninawawazia mawazo mema, kuwapa tumaini katika siku za mwisho. Anasema katika kipindi hicho miaka 70 ikipita, mtakaponitafuta mtaniona, mtakaponiomba nitawajibu. Alafu anawaambia ya kwamba nitawasikiliza, mtakapokuwa mnaniomba nitawasikiliza. Lakini pia anasema ya kwamba nitaonekana kwenu, asema Bwana, nitawarudisha watu wenu waliofungwa katika nchi yao. Baada ya nini? Baada ya miaka 70. Sasa mtu anaweza akawa anaomba Mungu kwa maana umesema unayajua mawazo unayoniwazia, mawazo ya amani, kunipa tumaini. Soma mlango mzima uone umeandikwa nini. Mungu anakuwazia mema wakati unaendana na misingi yake. Kwa hiyo hapa alikuwa anawaambia kabisa, watch out whatever you are praying, kwa habari ya mimi kuwarudisha katika nchi yenu kabla miaka 70 haijapita, sitawasikia. Hello. Sasa nimekupa huo utangulizi kidogo ili tunapoenda kuomba kujifunza kwa habari ya lango la muda katika kujibiwa maombi uweze kuelewa. Yaani hawa watu kabla miaka 70 haijapita wao kukaa utumwani, Mungu alishaweka, ameshaandika katika ulimwengu wa roho, asingewatoa Babeli wala asingewasikiliza. Sasa natamani tuone kwa ufupi ni kwa nini tunaenda kujifunza hili somo. Lengo mojawapo la kujifunza hili somo, tunajifunza na kuelewa kuwa, natamani tujifunze na kuelewa kwamba muda au wakati ni kitu muhimu sana au ni lango katika kujibiwa maombi. Halo. Lango ni mahali ambako vitu vinaingia na kutoka, vinapitisha. Ni kitu, yani ni sijui niseme, it is an entrance. The gate, it is an entrance. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza wanaita portal. Ni eneo ambalo linaruhusu vitu kuingia na kutoka. Kwa hiyo muda ni kitu kimojawapo kinachoruhusu either upokee au usipokee. Sawa mtu wa Mungu. Lakini tunatamani kujifunza namna ya kutambua majira au kutumia lango muda katika kuomba na kupokea majibu ya maombi yetu. Tunatamani hivi tujifunze namna ya kutambua majira na kuyatumia sawasawa katika kupokea maombi. Lakini lengo lingine ni kujifunza na kupata uelewa namna ya kuomba ndani ya lango muda. Halo, namna ya kupata uelewa katika kuomba ndani ya muda, ndani ya muda kama lango. Amen. Muda ni nini? Muda ni kipindi ambacho mtu au aidha alifanya au anafanya au anatarajia kufanya jambo fulani katika maisha.
Mwanadamu hupitia vipindi mbalimbali, hicho kinaitwa ni muda. Kwa mfano, mimi ninapoanza kipindi hapa Amka na Rehobothi, kwa mtu ambaye anakuja saa 2 asubuhi atakuta nimemaliza. Kwa sababu gani? Tumejiwekea kipindi chetu kitaanza saa 1, saa 12 kasoro dakika 20 mpaka saa 1 na dakika 20. Bwana Yesu asifiwe. Ndio muda wetu. Kwa hiyo ni kile kipindi ambacho ninaendesha kipindi, yani kwamba kipindi cha maombi ya Amka na Rehobothi kimedesigniwa au kimepangwa kifanyike kuanzia saa 11 na dakika 40 mpaka saa 1 na dakika 20. Kwa hiyo mtu anayekuja pale atatukuta tuko live. Sasa kwenye YouTube unaikuta bado ipo, lakini anayetusikiliza kupitia redio hatukuti tena kwa sababu muda wake umepita. Kwa hiyo muda ni kile kipindi ambacho kimepangwa kushikilia kitu fulani. Haleluya. Muda huhesabiwa kuanzia sekunde, dakika, saa, masaa, siku, wiki, mwezi, miezi, mwaka, miaka, muongo, karne na milenia. Haleluya. Lakini muda pia unaweza kuhesabiwa kama ni majira. Kwa mfano, kwenye Mwanzo, wakati Mungu alipoiondoa gharika baada ya Nuhu kutoa sadaka, Mungu akasema kitu kimoja: muda nchi idumupo, majira ya kupanda, majira ya kaskazi na kusini havitakoma. Sijausema vizuri, lakini ukipata muda kasome kitabu cha Mwanzo 6. Muda nchi idumuko, yani it was yani ni sijui ni muda mrefu, yani siwezi kuelezea. Ni majira imebeba, anasema majira ya nchi hayatakoma. Vuli, masika, kiangazi, hiyo ni muda pia. Haleluya. Okay. Lakini sasa natamani tuangalie kwa uchache mambo ya kujifunza juu ya uhusiano wa muda na kujibiwa maombi kutokana na habari tuliyoisoma. Tumesoma habari ya Yeremia akiwatabiria wana wa Israeli ya kwamba watakaa utumwani miaka 70. Na Mungu anawaambia baada ya hiyo miaka 70 ninawawazia mema mimi. Kwa hiyo mtaniomba nitawasikia, mtanitafuta mtaniona, nitawaijilia tena. Kwa sababu gani? Mimi nawawazia mema. Sasa natamani tujifunze vitu vichache pale. Kwa wale ambao ndio mmeingia mmekuta tumeshaanza, tunatembea na Yeremia 29 mstari wa 9 mpaka 40. Lakini habari hii imeandikwa katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango ule wa 36 15 hadi 23. Lakini pia Mungu akitupa neema tutasoma Ezra 1:1 hadi 11 na Yeremia 25:11 na Danieli 9:1 hadi 19. Hivyo tutakuwa ni mistari ambayo tutatembea nayo mpaka ili somo tulimalize. Jambo la kwanza, unapoenda mbele za Mungu kwa maombi, tambua kuwa muda ni lango la kuruhusu au kuzuia kitu kulingana na kipindi unachoenda mbele za Mungu kumuomba. Halo. Ni hivi, narudia tena, unapoenda mbele za Mungu kwa maombi, tambua kuwa muda ni lango la kuruhusu au kuzuia kitu kulingana na kipindi unachoenda mbele za Mungu kumuomba. Tutasoma kitabu kile cha Mhubiri mlango ule wa 3 mstari wa 1 hadi wa 8. Neno linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Naomba nimalizie na mstari wa 9. Je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo?
Bwana Yesu asifiwe. Mtendaji anayo faida gani katika mambo yale anayojishughulisha nayo? Nimesema ya kwamba tunapoenda mbele za Mungu kuomba, tambua kwamba muda ni lango la kuruhusu vitu. Kwa hiyo muda unaweza ukaathiri majibu ya maombi yako. Sasa mhubiri anatuambia kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna majira ya kupanda, kuna ya kuvuna, kuna kuzaliwa, kuna kufa, kuna kulia, kuna kucheka. Anasema kila kimoja. Okay. Hebu tuchukue tu mfano wa urahisi. Umeenda kwenye msiba, watu wanalia. Wanalia, watu wana huzuni, wamepotelewa na mpendwa wao, wameondokewa na mpendwa wao. Afu wewe yani uko na simu yako, kimetokea kichekesho pale katikati ya msiba, watu people are crying, wewe unacheka, yani unacheka. Unajua kila mtu atakushangaa. Wengine wanaweza wakakuchuria wakasema huyu kamuua marehemu. Unajua eh? Kwa sababu yale ni majira ya kuomboleza, lakini wewe umeenda kucheka. Okay. Wakati wa kulima wewe ndio unacheza. Nakumbuka wakati ninakuwa, mamangu alinisimulia hadithi moja. Akaniambia kulikuwa na mkulima mmoja ambapo kulikuwa na nchi ambayo iliingiliwa na njaa. Kwa hiyo kulivyokuwa na ile njaa, watu wakala akiba zao zikaisha. Wakaenda kwenye kijiji. Kile kijiji, serikali ya kijiji kawagaia chakula. Wakawa wanapewa kama ni kilo 5 za unga, wanapewa na kilo 1 ya mahindi ya mbegu, ili zile mbegu wakazioteshe. Sasa mamangu mimi alikuwa ananisimulia, mamangu ni mtu ambao amezaliwa kwenye eneo ambalo lina karanga sana, wanalima karanga. Kwa hiyo akawa ananiambia mfano wa karanga, akaniambia wakawa wanapewa na karanga za nini? Za kuotesha. Sasa yule mtu akaenda akala zile alizopewa za kula, alipomaliza akaanza kula na ile mbegu, akala robo akaiacha, akasema hii robo tatu naiweka. Akala tena robo ikabaki nusu, akasema ngoja nikaoteshe. Alipoenda kuotesha, sasa mamangu ananisimulia hiyo hadithi, akaniambia baada ya kuotesha, kesho yake akaamka asubuhi akaanza kufukua yale mashimo. Ana nini? Anaokota zile karanga alizoziotesha jana yake, akaanza kuzila. Sasa mama akaniambia kwamba baada ya muda mvua ikanyesha, wale ambao walipewa mbegu zao wakaziotesha, yule mmoja ambaye alikula mashamba yao yakawa yana nini? Yamemea mbegu, lakini la yule mmoja likawa halina mimea. Sasa wakati wenzie wanaenda kuvuna, yeye hana cha kuvuna, akaendelea kuwa omba omba. Nilikuwa nataka kusema nini? Ya kwamba kipindi unatakiwa kuombea kitu fulani, usipokiombea muda ukipita utaregret. Wakati wenzio wanaenda kuvuna, wewe utakuwa unalia. Sawa? Kwa hiyo kila jambo, take this. Maombi yana muda. Kama nilivyokuambia katika Mhubiri, kila jambo lina wakati wake. Vivyo hivyo tunapoenda kwenye maombi ni lazima tumwambie Mungu hili ombi linatakiwa liombe mpaka lini? Nilifanya, yani you need to know. Je, huu ni wakati wa sahihi wa kuomba ile ombi? Anaweza akakwambia no, nilishapitisha amri. Au anaweza akakuletea maombi mengine tutaona huku chini ya emergency. You must pray. Hallelujah. Lazima ujue ni nini na kinatakiwa kiombwe lini. Mambo ya Nyakati wa kwanza 12:32. Neno linasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema kwamba hawa wana wa Isakari, kumbuka kwamba katika kabila za Israeli wako kabila 12. Kabila mojawapo linaitwa Isakari. Sasa kulikuwa ndani ya hilo kabila, anasema wana wa Isakari walikuwa wako 200. Hawa ndugu walijua majira na walikuwa na akili ya kujua nini cha kufanya kwenye yale majira. Kama kuna kitu ambacho watu wa Mungu tunahitaji kuomba kwa mzigo, ni kujua majira na kumwomba Mungu akili ya kujua ni nini natakiwa kukifanya kwenye majira fulani, natakiwa kuombaje katika majira fulani, natakiwa kufanya nini katika majira fulani. Wale ambao mlitembea nasi katika prayer marathon ya maombi ya kuombea akili, tuliomba pia kwa habari ya akili ya kujua majira na ni nini cha kufanya. Na anasema kwa sababu hawa watu walikuwa na akili na walijua majira na nini cha kufanya, anasema ndugu zao wote walikuwa chini yao. Unataka kuwa at the top, you must know time and what to do on that specific time. Oh, hata ninapoenda mbele za Mungu, sikia mtu wa Mungu unanitazama, wapendwa, tunaomba asubuhi na mchana na jioni, ni lazima tujue majira katika ulimwengu wa roho yanasema nini juu ya kile kitu ambacho tunachokiombea, ili tusije tukapishana na baraka za Bwana. Oh, kama ni saa ya kuomba mvua za masika, muombe Bwana wakati ambao ni muda wa mvua za masika. Kama ni saa ya kuomba kiangazi, omba kiangazi. Oh, sio kipindi cha kiangazi wewe unaenda kuomba masika. Sikia, sio mimi, neno la Bwana linasema katika Zekaria 10 mstari wa kwanza. Zekaria 10 mstari wa kwanza anasema, muombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Yaani anasema hivi, wakati ambao ndio umedisainiwa kuleta masika. Kwa mfano kipindi hiki ni cha vuli, alafu unaenda kuomba kiangazi. What do you expect? Anasema wakati wa masika muombe Bwana mvua za masika. Maana kile kipindi Mungu alishakiseti kwamba hiki kipindi ninaenda kuachilia mvua ya masika. Imechelewa, yamkini shetani ameinterrupt au ni maovu yetu tumefanya yakachelewesha hizo mvua. Tunajua kabisa hiki kipindi kilitakiwa mvua za masika zinyeshe. Tunahitaji kwenda mbele za Mungu kwa toba na kumwambia Mungu tunaomba mvua kwa sababu hiki kipindi kilitakiwa mvua lakini hakijatokea. Okay, let me give you an example. Niongee na vijana. Uko miaka 20, let's say mpaka 30. Ni umri ambao tuna expect watu waanze kuoa na kuolewa. Hello. Sasa kile kipindi ambacho wewe ndio cha kuoa na kuolewa, unaomba mambo ya mzee wa miaka 60 au unaomba mambo ya mtoto wa kindergarten. Hivi unafikiri Mungu atakujibu? Bwana Yesu asifiwe. Huwa naongea saa nyingine na vijana, nawaambia wewe umemaliza chuo mwaka jana. Ukipita barabarani ukiona mzee wa miaka 70 au mzee wa miaka 60 au baba wa miaka 50 anaendesha gari ya milioni 250 au 500, unataka na wewe ambaye let's say even your background katika familia yako ni ya kawaida kabisa, na wewe unataka uendeshe gari kama ile, unataka uwe na nyumba ya bilioni 1, na wakati wewe ndio umetoka chuo juzi. Naambia utaishia kwenye stress. Kipindi ulichonacho wewe sasa hivi ni cha kutengeneza kesho yako, ya kwamba napofika 40s, napofika 50s natakiwa niwe na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sasa hivi nitafanya kazi kwa bidii, sasa hivi nitakuwa na discipline kwenye muda, nitakuwa na discipline kwenye pesa, nitakuwa na discipline kwenye mahusiano, everything. Wakati fulani nimedesigniwa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo hata maombi ninayoomba lazima yaendane na kile ambacho natakiwa nikifanya wakati fulani. Kwa hiyo hata nikienda kumwambia Mungu, wewe unafikiri wewe umetoka chuo jana kwa mfano. Mungu ninaomba, ndio utaniambia Lydia naomba maombi ya akiba, lakini hiyo akiba inatengenezwa na jinsi unavyoomba sasa hivi. Mungu nijalie roho ya nidhamu, niweze kuwa na nidhamu ya mahusiano, niweze kuwa na nidhamu kwenye savings, niweze kuwa. Halo, neno lazima muombeni Bwana mvua wakati wa masika. Maana yake ni kwamba wakati Bwana alioruhusu kukujibu jambo fulani ndipo uliombe. Sasa hatuwezi kuomba kama Bwana anavyotaka tusipojua majira ya kiroho yamekaaje kwenye lile eneo au kwenye kile kitu tunachomwomba Mungu. Haleluya. Ni kama ambavyo Yeremia anawaambia ya kwamba hicho mnachosema kwamba Mungu atawarudisha Babeli, atawarudisha Yuda na Samaria ndani ya miaka 2, Mungu hawasikilizi hayo maombi kwa sababu ameshasema mpaka miaka 70 ipite. Tutakuja kuona kwa nini miaka 70 mpaka ipite ndipo mtakapomwomba atawasikia. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe Nikudokezee pointi ambayo tutaendelea nao kesho. Unapoenda mbele za Mungu ni lazima ujue majira. Lango la muda linasema nini kuhusu jambo unaloliombea. Yeremia 29 mstari ule wa 9 hadi wa 14. Tumesoma pale. Hawa watu wakati wa Yeremia walienda kuomba na manabii wao wakawatolea unabii wa uongo kuwa Mungu atawarejesha Yerusalemu baada ya miaka miwili. Hebu ngoja tuone hapo. Yeremia 28:9-11. Yeremia 28:9-11. Neno linasema nabii atabiria habari za amani, neno la nabii yule litakapotokea, ndipo nabii yule atakapojulikana kuwa Bwana amemtuma kweli kweli. Ndipo nabii Hanania akaitoa hiyo nira iliyokuwa juu ya shingo ya Yeremia akaivunja. Naye Hanania akaenda mbele ya watu wote akisema, Bwana asema hivi, hivyo ndivyo nitakavyoivunja nira ya Nebukadreza mfalme wa Babeli kabla hujatimia muda wa miaka miwili mizima, na kuiondoa shingoni mwa mataifa yote. Basi nabii Yeremia akaenda zake. Mpaka mstari wa 11. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Nilichotaka tuone hapa ni nini? Nabii Yeremia aliwaambia kulingana na maovu mliofanya mtakaa utumwani miaka 70. Na kweli mfalme wa Babeli akaingia akaanza kuwachukua watu utumwani. Kwa hiyo katika hangaika za kuomba, manabii wa uongo nao wakainuka. Walipoinuka wakasema hapana, Yeremia anawadanganya, hapa tunarudi baada ya miaka miwili. Sikia, nataka nikwambie hivi mtu wa Mungu, na ili uondoke nalo. Unapoomba kitu nje ya majira ambayo Mungu ameshayaweka, shetani anaingilia maombi yako, na anachokifanya atainua hata manabii wa uongo, atainua hata watumishi wa uongo, watakutabiria, watakwambia hiki kitu kiko hivi, hiki kitu kitakuwa hivi, watakupa maneno ya kukushawishi, watakupa maneno ya kukufanya, ya kukufariji, na wewe utasema ah, yes. Sasa unashangaa umetabiriwa utabiri leo, mbona utokei? Mbona utokei? Utabiri wowote unaotabiriwa nje ya kalenda ya Mungu, huo utabiri ni null and void ab initio. Watoto wa sheria wanasema hivyo, mtu aliyesoma sheria ananielewa. Yaani tunaposema null and void ab initio ni kwamba kile kitu kuanzia mwanzo wake hakiko sawa. Yaani mimi napoenda kuomba nje ya lango la muda ambalo Mungu ameliruhusu, hata nabii akija kunitabiria utabiri wa kunipa faraja kwamba hiki kitu utafanikiwa, sikia, ule unabii wake uko kinyume cha taratibu kuanzia mwanzo na wala hautatimia. Ndio maana kuna mahali Yeremia anagombana nao, anawaambia hao watu wangeliketi barazani pa Bwana, wangalisikizishwa maneno ya Mungu ambao wangekuja kumsikizisha Bwana. Sikia, kipindi ambacho ninalazimisha vitu vitokee, ndicho kipindi vitokee nje ya muda Mungu alioupanga, ndicho kipindi ambacho na shetani atainua manabii wa uongo, atainua hata marafiki zako wakupetipeti ufikiri kwamba uko sahihi, wakupe unabii ambao utakudanganya, alafu baada ya hapo utashangaa vitu havitokei, mabaya ndio yanaongezeka. Sikia neno la Bwana, mtu wa Mungu. Yuko mtu mmoja Mfalme Ahabu ambaye alikuwa anataka kwenda kupigana. Alipokuwa anataka kwenda kupigana, akaomba usaidizi kutoka kwa mfalme mwingine anaitwa Jehoshafati. Jehoshafati akamwambia, nimekuja nitakupa mkono wa shirika, lakini ninataka nijue Bwana anasema nini juu ya hii vita tunayoiendea. Wakaitwa manabii wengi. Wale wanabii wakaongea uongo, wakamtabiria Ahabu uongo. Wakasema ya kwamba unaenda kushinda mfalme na utarudi hapa na ushindi mkubwa. Jehoshafati akasema hivi hayuko nabii? Unajua ukiwa na roho wa Mungu kuna ile tunasema roho ya utambuzi, spirit of discernment, inaachiliwa ndani yako. Mtu akiongea uongo unajua huyu anaongea uongo. Mtu akiongea ukweli unajua anaongea ukweli. Jehoshafati akamwambia Ahabu, hamna mtu wa Mungu mwingine hapa? Mtu wa Mungu. Akasema hamna mtu wa Mungu anayeweza kutuambia ukweli. Ahabu akamwambia yuko mtu wa Mungu, lakini huyu mtu ananitabiria siku zote mambo ambayo mimi siyapendi. Yupo, lakini kwa majira unaotaka akupe utabiri, ni utabiri ambao unaona kabisa utabiri mimi siutaki. Unaona kabisa Ninaenda kupigwa. Sasa akaitwa nabii, anaitwa Nabii Mikaya. Mikaya akaja akatabiri, akamwambia Ahabu, ukienda unapigwa na ukirudi hapo unarudi mzoga. Ahabu akakasirika akasema, nilikwambia Yoshafati, huyu kila akija huwa ananitabiria uongo. Akamfunga Mikaya, akamweka gerezani, akamfunga mikono na miguu yake kwenye mkatale, alafu yeye akaenda kupigana, alienda kuuawa. Yako mambo mengine huwa tunataka tutabiriwe, utabiri wa faraja, tuambiwe hapa unashinda, hapa utafanikiwa. Yale uliyoyawaza wewe ndio unataka utabiriwe hivyo, unataka mtumishi wa Mungu akwambie hivyo. Sikia neno la Bwana. Chochote unachokiomba nje ya utaratibu wa kimungu, nje ya lango la muda la Mungu alokukusudia, hicho kitu hata ukitabiriwa ukafarijiwa ni uongo. Mungu wetu hadhihakiwi. Mandorobo shaka. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tusamehe, turehemu. Kuna saa tumekuja mbele zako kuomba, tukaja na maombi ambayo tayari tuna majibu. Kuna saa tumekuja mbele zako kuomba, tukawa tumejihesabia haki. Kuna muda tumekuja kuomba, tukaomba nje ya muda uliokusudia. Mengine ulitaka tuyaombe immediately ulipotusemesha, lakini hatukuomba, tukapata misukosuko. Mengine Bwana ulikusudia tuyaombe baada ya muda fulani, tukalazimisha, tukapewa, yakatukondesha. Maana neno lako linasema walikuomba nyama, walilazimisha kupewa nyama, lakini ukawakondesha nafsi zao. Ulikuwa sio muda wa wao kupewa nyama jangwani, lakini kwa sababu walilazimisha, walikondeshwa nafsi zao na hawakufika Kanani. Yako mambo mengi Bwana tumeomba nje ya muda, mengine tumelazimisha tukayapokea, lakini yakaua nafsi zetu na roho zetu, yakaua utumishi ulioweka ndani yetu, yakaua familia zetu, yakaua watoto wetu. Baba, tunaomba rehema, tunaomba ututakase, tunaomba utuhuishe kwa upya, utusaidie kutembea katika muda wako, utusaidie kutembea katika majira yako. Ninaomba kwa ajili ya yule mama na yule baba, ninaomba unisaidie, naomba umsaidie. Wakati wa kupanda tupande, wakati wa kuvuna tuvune, wakati wa kulia tulie, wakati wa kucheka tucheke. Tusiwe watu wa kupishana na lango la muda la kwako Bwana. Tusiwe watu wa kupeana faraja zisizostahili. Tusaidie Bwana, tusaidie. Lisaidie kanisa lako, saidia watoto wako. Tuinue tena Bwana. Oh, roho ya neema na kuomba iachiliwe ndani ya kanisa lako. Oh, achilie roho ya kutambua majira na nyakati katika ulimwengu wa roho kwa watu wako wanaokutafuta, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakataa manabii wa uongo, tunakataa wanaotufariji nje ya muda wa kiroho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tusaidie, tusaidie, hatuwezi pasipo wewe. Neema yako imfunike mtoto wako popote alipo Bwana, ambaye amepishana na neema yako na baraka zako kwa kupitia lango la muda katika maombi aliyoomba, mrejeshe tena Bwana ile neema katika jina la Yesu. Tembea nasi Bwana hata sasa tunapoenda kutoa sadaka zetu, tuzitoe katika majira na wakati sahihi Bwana. Yenderebosaka ribosaka ramasekeria bosika ramamasheketa ya mandorobobosika. Hata katika utoaji wetu wa sadaka Bwana tumepishana na muda wa kimungu. Wengine uliwaambia watoe sadaka mwaka jana, wakasema tutatoa mwaka kesho. Wengine uliwaambia watoe wiki hii, wengine wakasema tutatoa wiki ijayo. Tukapishana na baraka zako Yesu. Ulipotaka kumfungulia Ibrahim majira mapya, immediately alitoa sadaka. Baba, tupe kuzijua siri za ufalme wako ili tuweze kuishi maisha ya ushindi, ya kukupendeza na maisha yenye mafanikio na kujenga ufalme wako hapa duniani. Mbariki kila mmoja anaenda kuachilia sadaka yake Bwana, ukamkumbuke sawasawa na hitaji la moyo wake, sawasawa na neno lako katika Wakorintho wa pili mlango ule wa 9, wewe mpae mbegu mwenye kupanda ukayazidishe mazao ya haki yake.
Katika jina la Yesu, ninaomba utembee nasi katika siku nzima ya leo. Baraka zako ziambatane nasi popote tunapokuwa. Oh, tukaone ushindi badala ya kushindwa. Tukaone furaha badala ya huzuni. Tukaone baraka badala ya laana. Popote tunakopita, utisho wako uende pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba na kuamini. Amen, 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 amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuachilia sadaka yako kama mbegu yako kwa ajili ya kutembea nasi katika utumishi Mungu alotupa kupitia 0758 940 388, 0758 940 388 ni namba ya Vodacom M-Pesa na jina ni Lydia Mcharo, na nyingine ni 0714 60 72 42, 0714 60 72 42 ni namba ya Tigo Pesa na jina ni Lydia Mcharo. Watu wa Mungu, ninakutakia baraka njema. Kumbuka kusubscribe, like na kushare. Lakini somo letu linaendelea siku ya kesho. Mungu akupe neema.